Siku ya leo ilivyoanza kwa wale wapenzi wa soka hususan Tanzania, walikuwa wanasubiri kwanza ifike saa 8 waone ni kitu gani ambacho kitatokea ama ni nani ambaye atatambulishwa, lakini pia saa 11 jioni, kwa sababu Simba kupitia peji yao, lakini pia kupitia kwa mwekezaji Mo Dewji walikuwa wamesema kwamba kutakuwa kuna jambo katika muda huo ambacho walifanya jana na leo pia kilikuwa kinatarajiwa, na hatimaye saa 8 mchana ikawasili, akatambulishwa mchezaji huyu ni beki kutoka Coastal Union, Ame Ibrahim, katika kama ni usajili mpya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Tukasema tusubiri saa 11 nini kitatokea, kwa sababu saa 11 ndio imekuwa ikiwekewa nguvu kama ndio ya kishindo. Ilipofika saa 11 akatambulishwa mshambuliaji huyu raia wa Kongo kutoka pale katika klabu ya Lusaka Dynamos. Huyu sio mwingine ni Chris Mugalu, rasmi akitambulishwa kama mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuongeza nguvu kwa kina Kagere na Boko pale Msimbazi. Siku ya Simba katika utambulisho wa leo wakikamilisha idadi ya wachezaji 7 mpaka hivi sasa katika usajili wake.
Ya, ni saba. Saba, watatu wa kigeni bila shaka yoyote. Wa kigeni ni Bwalya, huyu Mugalu pamoja na beki Onyango.
Onyango kutoka Kenya
Alafu pia kuna wachezaji wanne ambao ni wa ndani.
wa ndani. Sawa, tumesikia usajili wa Simba ileo. Beki wakati Ame Ibrahim kutoka Coastal Union ambaye alikuwa na msimu mzuri, lakini pia nafasi ya mshambuliaji, aina ya mshambuliaji wa kigeni ambaye anadondoka ndio aina ya mchezaji ama wachezaji kwa ujumla waliotambulishwa leo ndio aina ya wachezaji ambao wanahitajika ndani ya kikosi cha Simba.
Ame.
Kama ambavyo imekuwa ikitajwa, Simba sasa inaangalia michuano ya vilabu bingwa barani Afrika.
Kwa kurifaa mtu kama Mugalu, ukitazama kwa kutazama pengine yale ambayo amewahi kuyafanya huko nyuma, kwa maana katika klabu aliyotoka ya Lusaka Dynamo ya kule Zambia, unaona kwamba ni mtu ambaye uwezo wake hauna doubt, huwezi kuweka mashaka juu ya kile ambacho amewahi kukifanya huko, kwa sababu amewahi kuwa mfungaji bora wa kikosi cha wa ligi kuu Zambia, akifunga magoli 21 msimu wa 2017-18, lakini msimu uliofuatia pia, kwa maana msimu wa 2018-19 alifunga magoli 14 katika ligi na alimaliza nafasi ya 4 katika ile chati ya wafungaji bora wa ligi ya Zambia. Msimu uliopita wa 2019-20 haukuwa msimu mzuri sana kwake, lakini ni kwa sababu aliandamwa na majeraha. Alikaa nafikiri takriban miezi 4 bila kucheza kwa sababu za majeraha. Kwa hiyo hii kwa kiasi fulani ilisababisha kuonekana kama amerudi nyuma hivi kiasi, lakini kwa kutazama hizi takwimu za wazi kabisa, ni wazi kwamba Mugalu anaonekana ni mshambuliaji ambaye ubora wake hauna mashaka kwamba anaweza kuisaidia Simba kuongeza ushindani katika michuano ya kimataifa. Na nimeona pia hata amenukuliwa kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, Micho, amenukuliwa akisifu uwezo wa Mugalu kwa sababu yeye ni kocha wa national team Zambia, kwa hiyo anajaribu kuifuatilia ligi ya Zambia kwa karibu na amekuwa anamuona Mugalu kuwa ni moja kati ya washambuliaji bora ambaye kimsingi anaweza kuisaidia timu kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa uwezo binafsi, no doubt binafsi Mugalu ni moja kati ya wachezaji bora ambao Simba imewapata.
Unajua nimekuwa nikifuatilia Mkazuzu mitandao, watu wanakuja na matakwimu, unajua kama alivyosema Njenge msimu wa 2017 mabao 21 anakuwa mfungaji bora.
17 na leo parefu pia hapo.
No, lakini alifunga pia mabao 14 na unaweza ukamu excuse kama mchezaji yule alipitia majeraha, ni kitu ambacho unampa benefit of the doubt, umeona. Lakini wanasema form is temporary, class is permanent.
Class is permanent.
Kwa kama ni mfungaji bora aliwahi kuwa hivyo, basi anabaki kuwa mfungaji bora. Na unakumbuka siku za karibuni amekuwa na sakata la kwenda Zesco, ilikuwa ni kasheshe kubwa sana pale Zambia, ambayo walikuwa ni kama wanampigania, lakini baadaye ikaja kwa ruled kwamba ni mchezaji halali wa Lusaka Dynamos. Lakini nadhani mimi kuna kitu ambacho watu wengi hawajakitizama ambacho pengine nadhani tunaweza tukakipa picha, sio? Unajua ukiwa unatengeneza team sometimes sio kuhusiana na wingi wa wachezaji. Umeona watu wengi sana wanaongelea wingi wa wachezaji na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Simba Mkazuzu, yupo Larry Bwalya, si ndio? Larry amecheza na nani?
Na Chama na
Na Mugalu.
Na Mugalu.
Na Mugalu, si ndio?
Mugalu
Lakini wakati huo huo watu wanasahau pia Chama mwaka 2017 kacheza na nani? Na Mugalu. Na ndio msimu ambao Mugalu alikuwa top
Top scorer.
top scorer
scorer. Msimu ambao Mugalu anafunga mabao 14 alikuwa na nani?
na
Na Bwalya.
Na Bwalya.
Bwalya.
Umeona hiyo combination? Unaleta wachezaji watatu. Kikubwa kingine ambacho unakipata kwa wale wachezaji ambacho watu wengi pia wakitizami ni kocha. Wote wamecheza chini ya kocha mmoja kwa kipindi chote hicho ambaye ni nani?
Van Broek.
Patrick Phiri kwenye timu ya Dynamos, si ndio kocha wao? Alafu Patrick Phiri alikuwa kocha wapi?
Kipindi cha nyuma
Kipindi cha nyuma. Kocha wa Simba.
Simba.
Kwa hiyo ukiangalia katika picha kubwa hata yule kocha, unajua kwa mfano vilabu kama Simba, mpira hujawahi kubadilika wa Simba, sio? Yaani kwa takriban miaka 7 8 iliyopita mpaka 10. Ni